Mechi imemalizika kati ya Mbeya City dhidi ya Tanzania Prisons katika dimba la KMC Complex. Dabi ya Mbeya imehamia Dar es Salaam. Nimempata Eliud lakini pia yuko na MC Mboneke. MC Mboneke, kwanza habari ya saizi?
Naam.
Uko vizuri?
Nipo vizuri bosi.
Mechi umeionaje?
Kwa macho mawili mechi ilikuwa nzuri ukizingatia hii hapa ni dabi ya vijana wetu wa Mbeya wanaoiwakilisha nchi na dunia kiujumla. Tumeona Mbeya City imecheza mpira mzuri ambao tumezoea kuona Barcelona, Madrid, Manchester United, lakini bahati haikuwa kwao. Prison wamefunga magoli ambayo sio halali, ni offside tupu, ila sisi tumecheza mpira mzuri Mbeya City, na kama unavyojua, lakini bado tupo on the table, juu ya meza, maana yake hiyo tunaongoza ligi, lakini moja kwa moja Mbeya City naiona kushiriki mashindano ya Champions Cup League ambako kule yuko Al Ahly, tunaenda kupambana na Al Ahly na Mamelodi. Ndiyo boss.
Umetaja CV kubwa sana kuwakilisha itawakilisha michezo kwenye kimataifa, kwenye michuano mikubwa Al Ahly, lakini kwenye dabi tumeona shughuli imekuwa ngumu dhidi ya Prison.
Mchezo ulikuwa ni mzuri, unaona ulikuwa mzuri, ni kama tu juzi, si unajua Man U juzi tumeshinda pia sisi. Ndiyo.
Kwa hiyo
Changanya habari, usichanganye habari. Yale ya Man U usiseme saizi.
Kiongozi, tumefungwa hata nguvu sina za kueleza. Nguvu napata wapi? Mimi nimefungwa, nimechanganyikiwa. Unaweza nanili unanielewa?
Kuelewa na kuelewa na kuelewa.
Hebu nipokee kijiti hapo hapo haraka haraka.
Ya, kama ambavyo amesema ndugu yangu hapa MC Mboneke, sisi kama mashabiki wa Mbeya City tuko very proud na wachezaji wetu na tuna imani na timu yetu kama ambavyo mmeona.
Sasa mbona anachanganya vitu?
Wametufunga,
Mbona kama anachanganya vitu?
Alikolala jana.
Alilala wapi?
Sema nyumbani.
Nyumbani, alala nyumbani. Kwa hiyo tunachozungumza ni kwamba timu mmeiona. Nafikiri katika watu ambao walikuwa wanaomba mpira uishe ni wao wenyewe majirani zetu Prison, ni Prison.
Prison.
Prison. Wameona wenyewe moto tuliowapelekea. Magoli yenyewe wametufunga ya haraka haraka, yani mara mbili chwa kama walikuwa wanatunyatia muda mrefu. Lakini sisi mmeona shughuli tuliopeleka upande ule kule. Kwa hiyo tuseme tu Mbeya City tuna imani nayo, na kwa lugha nyepesi tuko on, ulitaja kwa Kiingereza tunaongoza ligi.
On the table. Tupo kileleni pale. Huyu katufunga leo ni kama na pointi 6, sijui 6 kama 4, lakini si tupo 7. Kwa hiyo moja kwa moja hakuna timu yote inaweza ikatufikia sisi mpaka leo hii tunacheza hii hapa mechi.
Labda tusicheze.
Labda tusicheze, lakini moja kwa moja sisi tunaenda Champions League.
Hii ni mechi tano lakini.
Champions Cup. Naam.
Mechi tano mmecheza.
Mwanzo nyota njema huonekana asubuhi.
Kwa sababu pia huwezi ukajua pia ambao hawajacheza kuna kufungwa pia.
Yeah. Mbona?
Naam. Yes. Kwa hiyo niseme tu hivi, mashabiki wa Mbeya City tusichoke jamani kuja kuishabikia timu yetu. Mbeya City ndio hii hapa ambayo moto wake ni huu hapa, lakini all in all tumecheza mpira mzuri, dabi ilikuwa nzuri, mashabiki wamejitokeza wengi, tumefurahi. Kwa hiyo burudani ambayo tulikuwa tunaitegemea tayari tumeshaiona. Tumeona wachezaji wa UEFA kama mimi hapa, wengine wameniwakilisha hapo. Ayaya Mbegu kapiga mpira mzuri, Captain Ambokile kapiga mpira mzuri, Chibada Wonderful Kid kacheza mpira vizuri, lakini wachezaji wote wamecheza mpira mzuri. Lakini sema tu mpira una matokeo matatu, kufungwa, kudraw na kushinda. Lakini bahati yao sisi haikuwa bahati yetu sisi, ilikuwa ni bahati ya upande wa pili, I mean wafungwa, samani Prison. Ndio walikuwa ni Prison.
Wafungwa mahabusu, mahabusu wafungwa, wafungwa
Ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Eh?
Kwa hiyo mmefungwa na watu gani sasa?
mahabusu na mahabusu wafungwa, wafunga mahabusu
Wafungwa wamewafunga.
Bosi ndakamatwa mimi, ni Prison.
wametupia goli.
Ni Prison.